Na maua, maua mazuri sana. Ibada njema ya furaha, ibada njema ya baraka, ibada njema ya upendo, ibada njema ya ushindi. Utukufu mwingi sana, hivyo vyote ni vya Bwana. Shangwe vigelegele, sifa zote ni za Bwana. Shangwe vigelegele, sifa zote ni za Bwana.
Kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo mlango wa 17 mstari wa 14 mpaka wa 22. Nitasoma katika jina la Bwana. Nao walipofikia mkutano, mtu mmoja alimjia akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Mstari wa 17. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka yule kijana, akapona tangu saa ile. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Bwana sifiwe. Ujumbe huu pia tumekuwa nao asubuhi kwenye ibada ile ya kwanza, lakini tutakuwa nao sasa katika ibada ya pili, maana kila wakati Bwana ana jambo jipya la kusema. Watumishi wa Mungu, tunaishi katika nyakati ambazo tunamhitaji sana Mungu kuliko nyakati zilizopita. Nyakati za sasa tunamhitaji Mungu mno. Kwa nini tunamhitaji Mungu mno? Kwanza, muda umebaki mchache. Mwandishi wa kitabu kile cha Ufunuo anasema adui ametupwa akijua ana muda mchache. Sasa kama mtu ana muda mchache, nafikiri huwa unaiangalia timu iliyofungwa ikiwa na muda mchache. Katika muda mchache huwa kunabadilika matokeo. Tulikuwa na AFCON, wale ambao huwa mnafuatilia, kuna baadhi ya nchi zilinufaika na muda ule wa mwishoni. Adui zao walichanganyikiwa mpaka magoli yakarudi. Sitaki kukukwaza wewe ambaye huwa hufuatilii mpira, wala sitaki kukufurahisha wewe unayefuatilia mpira, lakini nataka tujifunze kitu kupitia eneo hilo. Hasira ukiwa na muda mchache. Tuna muda mchache, shetani ana hasira. Lakini bahati mbaya kanisa tumekaa mkao wa kupumzika. Wakati yule tunayefanya naye vita ana muda mchache, sisi tumepumzika. Nilikuwa nikiufuatilia wimbo I have decided to follow Jesus, au nimekubali kumfuata Yesu. Asili yake niliguswa sana Kwa ule wimbo nilivyokuwa nimeufahamu zamani, niliufahamu nusu yake, lakini kwa pale nilipokwenda kuangalia nikaona kama nimesogea kwenye eneo. Kwenye ule wimbo tunaona kuna mwimbaji. Kiuhalisia yeye hakuimba, yule mwimbaji wa kwanza hakuimba. Biblia inasema miaka ya 1800 kulikuwa kuna uamsho mkubwa sana nchi za Ulaya kwa ajili ya kupeleka wamishonari duniani pote. Na kanisa moja kule Marekani likaamua kupeleka missionari kule India. Walivyopeleka kule kwa missionari India, wakakutana na kabila moja la wawindaji. Nafikiri ni Ogoro kama sikosei. Walipokutana lile kabila, yule missionari akaanza kuhubiri, kuhubiri, kuhubiri. Baadaye baba mmoja akawa ameamua kuokoka. Alipookoka akaokoka yeye na mke wake. Alipookoka na mke wake akaokoka na watoto wake, alikuwa na watoto wawili. Habari za yule kuokoka kwa yule baba na familia yao basi zikamfikia chifu. Chifu akakasirika, akasema kwanza wamewapokea wageni wakuja hawa, wameshawishikaje kwa muda mfupi kuingia kwenye imani hizo? Kwa sababu alikuwa amekasirika sana, akaomba watu wote raia katika eneo lake analotawala wote waje, na huyu bwana aliyekuwa ameokoka pamoja na familia yake aje. Na wote tunafahamu machifu ni tofauti na watawala wa leo. Watawala machifu walikuwa kikisemwa huwa akibadiliki kitu. Yule chifu kwa kukasirika sana, ni wale Wahindi kule, kwa kukasirika sana akamwita yule baba aliyeokoka pamoja na familia yake. Wakati amewaita pale kwenye eneo lile na umati mkubwa, akazungumza maneno ya kejeli. Unajua sehemu yoyote miungu migeni huwa inadharaulika na miungu mienyeji huwa ina sifa. Nchi yetu ya Tanzania ilikuwa na miungu migeni, lakini kadiri mwaka unavyozidi kwenda, nchi yetu ya Tanzania Mungu ameibariki. Sikutegemea kama siku moja rais anasema Bwana Yesu asifiwe, au tumsifu Yesu Kristo, au mwanakondoo sijui amefanyaje, ameshinda tumfuate. Sikutegemea. Miaka ile ya 70 kuokoka ilikuwa ni kama nuksi. Yaani kuokoka ni vijitujitu hivi visivyo na nyuma wala mbele. Lakini baadaye Mungu sasa imekuwa nchi nzima, mpaka wote wanasema tumsifu Yesu Kristo. Sijajua wewe unajisikiaje? Sababu unajua tumetoka wengi, tuna mapokeo mengi, wachungaji tunatakiwa tuwafundishe vizuri. Kuna mtu mwingine aliyetoka Roman Catholic hataki kusikia hata tuni ya wimbo, ya ule wimbo kwa njia ya Kiroma. Tuliotoka Uroma wangapi? Unajisikiaje? Ona vema nilivyokuwa umu, nilivyoacha mali na jamaa, ewe msafiri. Yaani sisemi tuziimbe, lakini tuni, yani hata ile tuni tu, tumetoka huko. Tuni haisumbui lolote. Tuna nyimbo mbalimbali. Sio wakati wangu wa kusema hayo. Lakini nataka nikwambie nchi ya Tanzania ni nchi miongoni mwa nchi zinazopendwa. Yaani mtu akishuka kwa mara ya kwanza airport na kufika pale Tanzania, pale kama ni pale Mwalimu Nyerere au kama ni Kia au ni popote pale, jambo la kwanza analakiwa na nyuso, anaziona wote wameokoka. Ila atashangaa tu hao wapole wamemuibia, lakini ukiwatazama unaona ni tofauti kweli. Endelea kuipenda nchi yako. Mimi nina ushahidi, nimepata neema ya kutoka toka nje. Nikiwa natokea Namanga, ukitoka Nairobi unakuja, unapokaribia Namanga unaona kama pumzi na kuishia hivi.
Yaani kama unakuta unapokuja unaanza kukuta kuna furaha, amani. Unapokaribia ule mpaka unakutana na wana kugongeshea passport. Ukisha kanyaga ardhi ya Tanzania unajisikia amani. Mwanzoni nikafikiri ni kwa sababu nimeizoea. Lakini wale wenyeji wa hapa tumekuja na Wakenya wengi. Kila mmoja akawa ananiambia kuna kitu cha ajabu nimekifuatilia nilipokuwa naingia kwenye nchi, amani. Sio amani ya kusema, ni amani ya moyoni. Hivyo hivyo. Sasa hawa ndugu hawa, huyu bwana akawa ameokoka. Yule chifu akiwa amekasirika kwa sababu wale walikuwa ni wawindaji. Wakasema, je, uko tayari kumkana huyo Yesu uliyempokea? Wakati huo na watoto wake wawili wako mbele, walenga mishale wameambiwa akikana msiwapige mishale, asipokana shambulieni kwa mishale. Sasa huyu bwana wakati anamuona chifu wake, anauona umati, amkane Yesu, wakashangaa, anasema nimekubali kumfuata Yesu, nimekubali kumfuata Yesu, nimekubali kumfuata Yesu. Akimalizia nimekubali kumfuata Yesu, ghafla watoto wale wawili walishambuliwa kwa mishale ya mfululizo. Ghafla maiti iko pale. Wakamwambia, tunamwita mke wako. Kitaendelea hivyo hivyo, uko tayari? Akarudia maneno ya pili, msalaba mbele dunia nyuma, msalaba mbele dunia nyuma, msalaba mbele dunia nyuma. Wakampiga mshale mke wake kwa mishale sio mmoja, mingi, akiona ti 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 kwa baadaye ndio ikamfikia yeye. Wakati anaambia unasemaje na wewe? Akasema, akarudia maneno yale ya mwanzo, nimekubali kumfuata Yesu, nimekubali kumfuata Yesu, msalaba mbele, msalaba mbele. Hata ndugu akiniacha, hata ndugu mkiniacha, sitarudi. Wakamshambulia kwa mishale, akawa amekufa. Baadaye miaka imepita, yani siku ile ile kwanza, wakati wamempiga kwa ile mishale, yule chifu akasema, sijawahi kuona imani kama hii. Huyu kuna kitu gani kinachosababisha asimame kwa kiwango hiki? Maandiko yanasema, akasema na mimi namfuata huyo Yesu. Kwa hiyo tangu pale alimfuata Yesu, waliomleta kwa Yesu mizoga yao iko pale, binti wawili, mke na mume. Na yeye akaleta ukiri kwenye kabila ile, si hatutarudi nyuma, hatutarudi nyuma. Miaka mingi baadaye akatokea mtu anaitwa Hundra Singh, yeye ni missionary, akaenda kukutana na ushuhuda ule, akakusanya hizi akazitengenezea beti. Baadaye akaja mwimbaji mmoja kutoka Marekani akauboresha mpaka ukaingia kwenye nyimbo, mpaka leo zinaimbwa. Nimekubali. Tunaishi katika wakati ambapo si wa kucheza tena. Tunaishi katika wakati shetani anaua kimya kimya. Leo hatuuawi kwa njia ya kusema tunamkubali au hatumkubali. Yeye ameanzisha ili tuanze kuwa na mapatano na dunia. Vile ambavyo ni dhambi tuanze kusema sio dhambi. Tuanze kuvipa hata majina. Kwa mfano, kabla ya miaka yenu hii mlionayo, sisi zamani tuliambiwa mtu mwenye ndoa yake anapotoka nje ya ndoa yake inaitwa uasherati. Na yule asiye na ndoa anapofanya vitendo hivi uliitwa uzinzi. Lakini leo kimekuja wanaita sijui nini, wanaita kwanza hawasemi uzinzi, wanasema sijui nini dhambi, nafikiri ni ngono. Wanaita ngono zembe. Naona lugha inavyokuja. Hakuna ngono zembe, ni uasherati.
Hakuna ngono zembe, ni uzinzi. Mwaka huu weka mkataba wa kukimbia uzinzi, wa kukimbia uasherati. Uasherati huwa hatukemei binti yangu. Uasherati hatukemei kijana wangu, baba, mwanaume, hatukemei uasherati, hatukemei. Biblia inasema kimbia. Ukishaanza kuziona dalili za uzinzi, hata kama anayekuletea vitendo vile ana heshima, usianze kumheshimu na dhambi yake. Mwambie kimbia. Kimbia kabisa. Dhambi za uzinzi zina majeraha. Tena maandiko yanasema anayezini na mwanamke anafanya jambo la upumbavu, sio mimi nasema. Kimbia zinaa. Dhambi zote ni dhambi, lakini kuna dhambi ambazo hauwezi Mungu kuvumilia. Tuna dhambi za mahusiano ya jinsia moja. Leo imekuwa ni kitu ambacho ni kama fashion, lakini naendelea kuzungumza, zinaendelea bado zitaendelea kukemewa. Na hata kama umeshaanza kuvutiwa na dhambi za mahusiano ya jinsia moja, dhambi za usagaji, zikatae. Dhambi za kujichua zikatae, kwa sababu tunaishi katika nyakati ambazo bado msalaba mbele. Ndugu yetu yule aliambiwa uko tayari kumkana, akasema nimekubali kumfuata, sina tena njia ya namna hii. Nikualike watumishi wa Mungu, kama kuna watu tuliopata upendeleo ni sisi. Mambo yaliyotabiriwa juu ya ujio wa Yesu Kristo mara ya pili, karibu asilimia zote sasa hivi yako marudio. Bwana amekaribia sana kurudi. Dini moja ya dunia sasa hivi inakwenda kasi mno. Halafu wamepewa kazi watu wanaoitwa wenye akili nzuri, madokta, maprofesa. Chunguzeni tutawafanyaje kwa akili ili tupate upenyo wa kuingiza, tuwe na dini moja. Wale mfuatiliaji kule, nafikiri ni Saudi Arabia kama sikosei, kuna dini inaitwa sijui Christ, yani ina majina ya Kikristo na Kiislamu hapo hapo, wamekubaliana. Sio kazi yangu kusema hayo, lakini kazi yangu ya kusema uanzapo kuona mambo haya changamkeni. Sio wakati wa kucheza mama. Ni wakati ambapo inatakiwa mwandishi mwimbaji mmoja wa wimbo anasema, wamwendea Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Je, neema yake umemwagiwa? Ni wakati wa kuoshwa dhambi za mahusiano ya jinsia tofauti. Anza usiwe mtu wa kujivunga. Jihoji, ninapokuwa na jinsia tofauti, je, nikoje? Usijivunge. Maandiko yanasema ni afadhali jicho lifanyaje? Ling'olewe. Ni afadhali ukatwe mguu. Je, tuanze kukatana miguu? Nataka nikwambie inawezekana. Ukimwendea Yesu, mwambie ninapokuwa na jinsia nyingine naanza kuchanganyikiwa, Bwana shughulika na mimi. Bwana atashughulika na wewe. Kwanza atakupa mipaka. Wewe ni kijana wa kiume, katikati unapenda, yani umepewa kipaji cha kukaa katikati ya mabinti. Wewe ni kijana, tunakuonaona. Sisemi kwamba sijajua kama mnauondolea upweke, lakini weka mipaka. Ukitaka kuona dhambi ilivyo, itolee mfano wa kaa la moto.
Suti yako nzuri kama ya kwangu, alafu amua kuchukua kipande tu cha kaa la moto alafu weka huko. Weka tu, alafu baki tu hivi. Utaanza kuona nimefanya fanya hivi. Baadaye utaanza kuona kuna moshi. Ndivyo ilivyo wapendwa. Ichomoe mbegu ya tamaa kabla haijaleta huko tena. Yesu anazungumza kwa kanisa la leo, hata kutazama. Anayemtazama mwanamke kwa kumfanyaje? Kwa kumtamani. Saa 8 za usiku umewasha data, data ndio zinaenda sana. Unatazamaga nini humo? Unatazama nini humo? Sisemi wote wanafanya hivyo, maana sio kila mtu ana matatizo hayo. Lakini nataka nikwambie, acha. Wewe unayetazama picha za utupu, acha. Na nirudie tena, ukome. Yumkini utanielewa. Yaani ukome. Sio ukome kwa niaba ya kwangu, ukome kwa niaba kabla shetani hajakushambulia. Hatua unayoiendea ni mbaya. Tunaumaliza mwezi huu wa pili kuelekea mwezi wa tatu. Mwaka huu mimi nataka niseme hivi, jiandae kulia kwa sababu Bwana anakwenda kukujibu. Jiandae. Kuna pande mbili, upande wa kwanza umeandika kwenye orodha shetani na mamlaka na shetani na wakuu wake na mamlaka zake na majeshi yake ya pepo wameweka orodha. Wameshaweka orodha ya magumu yatakayokupata mwaka huu. Lakini shetani na vibaraka wake ni washamba. Hawajui siku moja Yesu alikwenda kuichana ile hati ya mashtaka. Hawajui kama alishachana. Kwa hiyo wanafanya maigizo, ni comedian. Nataka nikwambie mwaka huu yale yote yaliyoandikwa kwenye kitabu cha mauti, Yesu anazo funguo. Halafu mwezi huu wa pili na kuendelea, ukianza kuona kuna dalili fulani ya ugonjwa, usiuzoee. Usiuzoee, kimbilia haraka sana. Kuna watu baadhi yetu watataka kuteswa kupitia magonjwa. Adui atataka kuachilia magonjwa ya kutese. Njoo kabla hajajijenga. Tunakwenda kumwambia Bwana Yesu, wewe ndiye mwenye funguo za mauti na kuzimu. Tunafungua roho ya magonjwa na mauti, ondoka, na kufungulia roho ya uzima. Hatusemi kwa sababu tunasema Mungu wako ni mkubwa kiwango gani. Asubuhi ya leo sio EAGT ni kubwa kiwango gani. Mungu wako ni mkubwa kiwango gani? Mama wewe, Mungu wako ni mkubwa kiwango gani? Baba mmoja alikuwa anaenda kwenye uwanja wa ndege kumpokea shemeji yake. Mtoto wake mdogo akamwambia, baba, twende tukampokea anko. Wakati wanatoka kwenda kumpokea, akamwambia, eti baba, Mungu ni mkubwa kiwango gani? Yule baba naye akawa ni mtu mwenye hekima. Kuna wengine tukipewa maswali na watoto, na wewe kelele, acha. Maswali gani hayo? Yale maswali yana maana. Yule baba akasema, nilimjibuje huyu mtoto? Akaambiwa ya kwamba Mungu wetu ni kama ile ndege. Yule mtoto akasema, kumbe mdogo namna ile, kwa sababu ndege iko angani ndogo, inachana kwenye mawingu, inaachia na kamoshi. Naye akasema, kumbe Mungu naye anayeachiaga moshi kule juu. Baadaye wakafika mpaka pale uwanja wa ndege. Baba yake akamwambia, ile ndege uliyokuwa unaiona juu ndio hii ndege. Akasema, baba, kumbe ni kubwa namna hii, inaweza ikachukua abiria 500. Mbona niliona ndogo? Akasema, na Mungu wetu ndivyo ilivyo, anavyokuwa mbali ni mdogo sana, tunavyoendelea kumsogelea ni mkubwa kupindukia. Mwaka huu Mungu ni mkubwa kupindukia.
Mwaka huu Mungu ni mkubwa kupindukia. Atatembea kwenye shida zako, shida zitayeyuka kama nta. Yeye ni mkubwa, yeye amezidi, yeye amebobea, yeye hana akili, ana zaidi ya akili. Akili wanazo wanadamu, lakini yeye ana zaidi ya akili. Yeye hana IQ. IQ ni kipimo cha wewe. Yeye ni mkubwa. Ninajivunia kuwa Mungu wangu mwaka huu. Ninajivunia kuwa Mungu wa EAGT mwaka huu. Ninajivunia kuwa Mungu wa wazee wa kanisa mwaka huu. Najivunia kuwa Mungu wa mama mchungaji mwaka huu. Najivunia kuwa Mungu wa wapiga vyombo mwaka huu. Najivunia kwa ajili ya wanaokaa viti vya mbele, ni Mungu wenu mwaka huu. Ninajivunia kwa ajili ya ninyi mlioko kule nyuma, ni Mungu wenu Mungu mwaka huu. Najivunia kwa ajili ya ninyi mlioko hapa katikati, ndio Mungu wetu. Kuna wimbo mmoja wameuimba, wasema ni miungu sijui katikati ya miungu ni nani kama we, mtakatifu katika utukufu. Nafikiri ni nani aliye kama wewe? Nataka nikwambie miungu mingine sio mitakatifu. Miungu mingine ni miroho. Kweli nazungumza watumishi wa Mungu, miungu mingine ni miroho. Na usiende kuchukua madawa kwa miungu miroho, itamaliza familia yako, itamaliza ukoo wako, itamaliza miungu miroho hiyo michoyo. Miungu hiyo wanasema, wanaotumikia hiyo miungu wanasema, kama na watoto 7 mchungaji, kwa nini usimtoe mmoja awatunze wenzie? Hiyo miungu migani hiyo? Miroho hiyo. Sisi Mungu wetu hasemi hivyo. Hasemi mtoe Mungu mtoto watunzwe. Anasema nilikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Mimi nimemwomba Mungu kwa ajili yako mwaka huu ajitokeze kama shujaa. Unajua Mungu wetu sisi wakati mwingine anakujaga kama mwana kondoo. Kama mwana kondoo. Halafu kuna wakati anakuja kama simba wa kabila la Yuda. Vitu ambavyo duniani haviwezi kufunguliwa wala chini kuzimu haviwezi kufunguliwa. Mwandishi wa kitabu cha Ufunuo anasema nikawa kwenye kilio nilipokitazama kile kitabu chenye muhuri ndani na nje, hakupatikana aliyeweza kukitazama kwanza, halafu kukisogelea na kuzivunja muhuri tupate kujua kuna nini ndani. Anasema nikalia. Nilipokuwa nikalia, akaja mtu akasema, usilie, yupo, yupo, yupo. Mwaka huu ajitokeze, yupo. Mwaka huu ajitokeze katikati ya vikao vya waganga wa kienyeji, atujitokeze, atembee, aseme, kwa nini mmefanya mambo ya kiganga kwa ajili ya binti yangu? Kwa nini mmefanya mambo ya kiganga kwa ajili ya mtoto? Kwa nini mmefanya mambo ya kiganga kwa ajili ya vijana? Halafu awaambie ninachomoa. Unajua kuna wakati mwingine mara adimu sana Yesu kufungua mkanda na kuchalaza. Yesu atatembea safari kwa mara chache, atafungua kikoto. Haiwezekani biashara ikafanyikia nyumbani mwa Bwana. Haiwezekani nyumba ya Bwana ikawa pango la wanyang'anyi. Pale hakumwambia Mathayo, hakumwambia Yohana, hakumwambia, alisema mwenyewe ninaingia. Na nikiingia hakamshangaa, kikoto, kikoto, piga, njiwa zinaruka. He, he, he. Yesu simba wa kabila la Yuda ni Mungu wetu. Yesu simba wa kabila la Yuda ni Mungu wako. Yesu simba wa kabila la Yuda ataitembelea ndoa yako. Yesu ambaye ni simba wa kabila la Yuda atafanya yasiyowezekana yawezekana.
Usipate shida hata kama unajikuta kama kuna kichomi mgongoni. Bwana wakati wote kuanzia sasa anakwenda kukuponya. Hata kama wakati mwingine umeshaanza na kuziota ndoto za watu waliokufa, tunazifunga tu sisi, hatuotagi waliokufa. Kuota ndoto za waliokufa ni ishara ya mauti isiyo ya kimungu. Sio mauti ya kimungu. Namuona babu yako na bibi yako. Hivi nianza jamani, mama mchungaji, naaga mwenzako bwana. Nimemwona babu. Babu mara ya pili. Maana yake hiyo ni mauti isiyo ya kimungu. Mauti hizo zisizo za kimungu ziko nyingi. Sisi hatuko kwenye listi hiyo. Tunapokuwa mikononi mwa Mungu hatupo kwenye listi hiyo. Asubuhi ya leo mimi na wewe hatujakombolewa kwa fedha, tumekombolewa kwa damu. Yesu ambaye aliruhusu wamvishe taji ya miba. Wewe fikiria, mimi nakuwa naliangalia lile gandamizo la kwanza la miba lilivyopiga kelele tu, lilimwaga damu, linamwaga, linamwaga. Watu wanapomwonea huruma, yeye anasema damu hii ni damu yangu ya agano itakayosababisha ondoleo la dhambi. Ninaununua ulimwengu ulioharibika, na wanunua makahaba walioharibika, na wanunua watumishi wa Mungu. Mimi na wewe tumenunuliwa. Tumenunuliwa. Yesu wakati ule wakati mwingine anashindwa kuzungumza Kiebrania, anashindwa kuzungumza Kigiriki, lugha zinazozungumzwa pale, mpaka anafikia anasema Eloi, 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 lama sabakthani. Ni swali, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mwandishi wa kitabu cha Wakorinto anasema aliachwa kweli wakati ule, alifanyika dhambi kwa ajili yangu. Alikuwa anajitwika begani. Bega la Yesu Kristo linaweza kubeba mizigo yako. Bega la Yesu Kristo linaweza kubeba mizigo yako, wala asipate BP ya kupanda wala ya kushuka, sukari ya kupanda wala ya kushuka. Bega lako hujaandaliwa kubeba shida. Mwaka huu abebe shida zako. Mwaka huu endelea tu kusema weka, zilete, zilete. Sasa watumishi wa Mungu, mstari ule wa 14 unasema, nao walipoufikia mkutano, mtu mmoja alimjia akampigia magoti akisema. Ndio ujumbe wetu unasema, nao walipokuwa wameufikia mkutano. Nao akina nani? Kwa msomaji mzuri wa Biblia ukiangalia nao alikuwa ni Yesu na mitume na wale mitume watatu, Simon, Yakobo na Yohana. Kama jana yake walikuwa wameachana na wanafunzi wake baada ya kufanya kazi kubwa sana, akawa amepanda kwenye kilele cha mlima mmoja unaitwa Tabori. Akawa amepanda huko kwa ajili ya kwenda kuomba, akawacha mkusanyiko huko. Sasa baada ya kuwa amewacha ule mkusanyiko, wakati ameenda mlimani, kuna vitu viliendelea kule mlimani na kuna vitu viliendelea kule bondeni. Kule bondeni maandiko yanasema Yesu alipokuwa amekawia, ghafla baba mmoja akamleta mtoto wake ana kifafa. Na huyu alivyokuwa na kifafa, ukimtazama tu anaogopesha. Ana vidonda vya ana makovu ya tangu kuzaliwa. Ana makovu ya wakati wa ujana. Ana makovu ya maeneo mbalimbali, ana makovu na ana vidonda visivyopona. Nafikiri wote tumeshawahi kukutana na watu ambao moto ndio, yani wananusurika kuuawa, kufa kwa moto. Kwa hiyo na yeye alikuwa katika hali hiyo. Huyu baba alikuwa yeye amekaa na mtoto huyo. Alafu maandiko yanasema, ukisoma kitabu cha Mathayo na Luka wanaongeza zaidi, anasema ni mtoto pekee wa huyu baba. Sasa huyu baba ametembea naye, ameenda naye, imefanyika nini? Watumishi wa Mungu, kabla hatujaendelea, liko jaribu la muda mrefu na yako majaribu ya muda mfupi. Yote ni ya kwetu. Na bahati mbaya anayepanga majaribu ya muda mrefu na ya muda mfupi sio mimi, ila ni yule ambaye anaihusu njia yangu. Mwandishi wa wimbo mmoja anasema, njia yangu iwe ndefu, yeye hufanyaje? Hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, Yeye nguvu zake ndio nanga. Kwa hiyo haijalishi jaribu la muda mrefu. Naongea na wewe mwenye jaribu la muda mrefu. Huyu mwenzetu ana sifa ya kujifunza. Huyu baba sio mama, ni kweli sio kweli? Kwenye maandiko huyu sio mama, ni baba. Amejitahidi muda mrefu, mtoto ni huyo huyo. Alipozaliwa ameendelea naye, jaribu jaribu jaribu. Wamejitahidi kumpata mwingine mtoto, inawezekana kwa sababu hatusomi habari ya mama. Inawezekana baada ya kumpata yule mtoto ana miaka 5, mama yake akamwambia, mke wake akamwambia, kamwe sitaki kuzaa na wewe tena, nitazaa toto jingine hapo, sizai na wewe tena. Uko wenu, uko wenu, uko wenu, uko wenu, sina mpango nao. Mama kamwacha, kamwacha na yule kijana, kampeleka kwa dada zake, yule baba akae kwa shangazi zake. Shangazi zake nao akasema akapeleka kwa bibi zake. Bibi zake nao walikuwa wauzeezee, wamekufa, akabaki nao yeye. Akasema hata kama na kifafa ni mwanangu, njia yangu hata ingelikuwa ndefu, ninajua hakuna marefu yasiyo na ncha. Hakuna marefu yasiyo na ncha. Wengi wetu wenye majaribu ya muda mrefu tutafikia mwishoni mwaka huu. Kuna baadhi unajua jaribu la muda mrefu ni baya. Unafika mpaka unaanza kutubu dhambi. Mungu, naona sikuokoka vizuri, nisamee, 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 nisamee. Unaendelea nisamee, kwa sababu unajua dhambi ndio iliyosababisha. Kumbe sio dhambi, ni jaribu. Lakini huko mbele utatoka kama dhahabu. Mwaka huu msubiri Mungu. Msubiri Mungu uliyebebeshwa. Roho ya madeni imekuwa sehemu yako. Unajikwamua, limekuja lingine tena, linakuja la hatari zaidi. Umejikwamua, mahubiri mengi wanakuwekea mikono na kuwekea mikono. Na bahati mbaya kuna washirika ambao wachache tuliwaacha mwaka jana kule ng'ambo. Mwaka jana walikuwepo, wakimwona kila mtu anakuja kuombewa hapa, anaombewa, wanasema hivi, na wewe mbona unatuaibisha? Unatuaibisha mtaa wetu wa Kihodombi. Unatuaibisha mtaa wetu wa Mkwawa sisi. Kila wakati wewe, kila wakati wewe, kila wakati wewe. Akija mchungaji wewe, mama mchungaji wewe, mzee wa kanisa ya ila wewe, akiita ni wewe. Sasa wewe ni wewe. Bado nirudie, kama kuna katabia hako mwaka huu kakome. Kasingae hapa kanisani. Na usipende kutuhifadhia watu hawa. Mnakuja kutuambia miaka 6 imepita tunashindwa kuwashughulikia. Amekuambia njoo mchungaji. Juzi nimeambiwa na tena shemasi wako. Samahani, mashemasi hamna hiyo. Nimeambiwa mimi na shemasi wako kabisa. Mchungaji, nimeambiwa na shemasi wako kabisa nisiwe kimbelembele. Usiwe unajiachiachia kwa Mungu. Eti wanazungumza mpaka kunena kwa lugha, usiwe unanena kwa lugha. Hivi jamani, kweli mtu asinene kwa lugha hivi? Wewe ni mchawi ni nani? Hivi nikwambie bwana, wewe usiwe unanena kwa lugha. Isikikaje hapo? Wakisikia jirani yako. Mimi nataka nizungumze, hata kama sio mchawi, wewe ni mchawi wa mchana. Mlogi. Naomba nikutie moyo. Niendelee kukutia moyo. Tunapoficha hawapati dawa. Matokeo yake wanawalukia wengi. Mpaka baadaye mimi nakuja kukutana na orodha. Baadaye na Mungu, kwa sababu Mungu ni mwema. Mimi ndiye mchungaji wa kanisa hili. Kila jambo lililo sirini atalichelewesha wakati mwingine kunilinda mimi. Ananilinda mimi kwamba nikifika pale wakati mwingine naweza kawa kama Musa. Mungu alimwambia Musa, angalia watu wako wamefanyaje, wameikosesha kule. Musa kwa ghadhabu akafika pale, hana nidhamu kwa Mungu, akatupa mabao chini. Na Mungu wakati mwingine anatuonea huruma wachungaji kwamba yapoe kwanza.
Yakipoa, yakikaa muda mrefu hayanuki. Lakini naomba niseme, umewaathiri wangapi? Wengine wameacha wangapi? Sasa ni yale mamoyo mgumu yale yenye mioyo saba kama ya paka. Yanasema hakuna, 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 mwaka wa kwanza baada ya pili yanakuwa hivi. Watumishi wa Mungu, asubuhi ya leo nina habari njema. Nina habari njema sasa juu ya hii habari tuliyoisoma hapa. Tuangalie baadhi ya mambo machache. Jambo la kwanza tuulize, kwa nini hawa watatu walienda mlimani na hawa tisa walibaki bondeni? Twende tu, kwa sababu walioachwa bondeni. Ningekuwa na watu wanao mnaweza mkaja haraka, naomba mje tisa haraka sana hapa. Vijana tisa kama mnaweza mkaja haraka. Vijana tisa, vijana tisa, vijana tisa, jamani njooni, njooni. Tisa, tisa mkae pale, mkae pale. Jamani bado. Halafu naomba watatu, watatu. Nimombe, haya, watisa mmeenda pale. Haya, Mungu awabariki mabinti zangu. Yaani mbarikiwe mje. Sasa nataka nizungumze habari. Naomba ninyi twende pale. Tumekuwa na kazi ya mchana kutwa, tumehubiri, tumefanya hivi kila kitu. Baadaye naambia huyu ni Petro, sijui hawa, huyu, yani kila mtu ana jina lake hapa. Huyu Mariamu Magdalena na wengine hivyo, kila mtu yuko katika mtindo wake. Sasa baadaye ninawaambia jamani, mimi ninaondoka, ninaenda kule kwenye mlima. Sawa jamani? Basi ninapoondoka huyu anasema utakaaje peke yako kule mlimani? Nikamwambia lakini pana mlima mrefu na pia hivi vile vile naongezeka na wewe pia. Nasema hapana, hatuwezi kukuacha peke yako. Twende tuondoke sasa. Tunaondoka zetu tunaenda wapi? Mlimani. Tukiwa huku mlimani, kitu cha ajabu kinatokea. Kinapotokea kitu cha ajabu, ninaomba kuna mmoja, kuna Elia pamoja na nani? Na mwenzie nani? Na Musa. Elia na Musa. Tukiwa hapa, tuko hapa, tunaendelea na shughuli zetu. Tunaendelea na shughuli zetu. Wakati mimi nimejitenga na hawa, ghafla wananitokea hawa. Wanavyonitokea hawa, oh, pana habari nzuri kabisa. Baada ya kunitokea Petro, anaamka usingizini, anasema ni vizuri namna gani kuwepo hapa. Tujenge vibanda vingapi? Ambacho cha nani? Watumishi wa Mungu, wakati mambo yanaendelea hapa, imani zinapanda inashuka. Haya, sasa hawa wanaendelea kwa sababu ambaki hapa hapa. Sasa hawa ndugu zangu hawa, huyu hapa ndio kiongozi wao. Anaanza kuambia bwana, lakini mambo ya Yesu, Yesu tuage makini naye. Kwanza ameenda kufanya nini huko? Unajua hana mpango na sisi. Sasa wakati wanaendelea kuongea ongea haya, kuongea ongea haya, ghafla baba anakuja na mtoto. Kumbuka maongezi ya umbea ya uongo, uzushi, hayainui imani, anashusha imani. Kwa hiyo hawa tayari wana maneno ya umbea. Hawa wengine wanasema wale wanazungumza, lakini sio kwa leo tu, sio ninyi, sio wambea. Ninyi wako vizuri kabisa. Sasa wakati wanaendelea hivi, ghafla wanaletewa mtu gani? Yule ambaye tangu kuzaliwa kwake kwanza na kifafa, ni bubu na kiziwi. Wakati wanaendelea hapa, tuchukulie njoo hapo, wamekuja na huyu anakuja, wakati anakuja hapa sasa, kumbuka na umati mwingine ukaongezeka. Hawa jamaa anasema jamani, akamleta wamponye huyu. Na hawa kumponya sio tendo la leo. Mlango wa 10 ukisoma, aliwatuma wa mitume 12, wawili wawili.
Hawa wakarudi wakasema hata pepo anatutii. Bwana tumekuta. Bwana jamani, tumeona matendo makuu. Hawa sio wachanga, ila imani imeshuka. Kuwa mbali na Mungu imani inashuka. Sasa baada ya kuwa wameshindikana, sasa mimi tunakuja na hii timu. Hao ameshaondoka, ameshakaa. Oh jamani, wanamuuliza Yesu, jamani vipi? Yule ndio na yule ndio Elia. Yule na ndio Musa. Ha, kwa nini wametokezea hao? Hao wametokezea kwa sababu kabla wakati wa dhiki kuu hii inawezekana. Aidha watakuja wenyewe au kwa mfano wa hawa watu kutamka na kuhubiri, kuutangazia ulimwengu baada ya kutokuwa kuna vitu vya namna hii. Wanaongea ongea wana huku tunaenda. Tunaenda. Tunapoenda huyu jamaa anatukimbilia. Anasema babu ana mkubwa, anaanguka miguuni. Kumbuka, ukiona umeanguka miguuni pa mtu akakubali, huyo sio malaika. Malaika hawezi kukubali umsujudie. Ni mmoja tukiona eneo lolote la Biblia ambapo aliposujudiwa alikubali, sio hakuwa malaika, alikuwa ni zaidi ya malaika. Alikuwa ni Yesu Kristo kabla ya udhihirisho wa awamu yetu ya kuja kama mkombozi. Anasema nimekuja, basi akamwambia funguka, akawa mzima, akaanza kurukaruka. Hawa majamaa mate yanawakauka. Ha, kwa urahisi namna ile, kwa wepesi namna ile. Sasa tujifunze. Hawa wameenda mlimani, imani imefanyaje? Imeongezeka. Hawa wamebaki bondeni ni na maneno ya manunguniko. Hakuna kitu kibaya kinachoharibu uwepo wa Mungu kama manunguniko. Mama, jifunze kuto kunungunika. Mtoto, jifunze kuto kunungunika. Kunungunika sio ombi, kunungunika unamuudhi yule unayemuomba. Kunungunika huwa kuna vunja moyo. Sasa hawa ndugu baadaye kwa sababu ya unyenyekevu, huyu ameshaondoka, akamwambia Bwana mkubwa, imekuwaje? Sisi tumeshindwa kufanyaje? Kutoa. Kwanza tunamwona Yesu anaanza kwanza anawakemea hawa, anamkemea na yule mwenye mgonjwa. Nitachukuliana na ninyi hata lini? Mama, Mungu atachukuliana na wewe mpaka lini? Majaribu yakija yamekuja kwa kiwango cha imani yako. Ni size ya kwako. Wala usianze kumlaumu wewe, Mungu inakuwaje? Mbona majaribu yanakuwa haya, ni size ya wewe. Mwambie Mungu nakushukuru kunipa jaribu hili. Ninaomba Mungu uniwezeshe nikuheshimishe kwenye jaribu hili. Uheshimiwe kwenye pito langu. Utukuzwe kwenye pito langu. Mwambie Mungu katika hali hiyo. Lakini baadaye hawa watu wanasema hivi, mbona tumeshindwa? Akasema tumeshindwa. Akasema ni kwa ajili ya upungufu wa nini? Kwa imani yenu. Sasa tuiangalie imani ni nini kabla hawajaenda kukaa. Imani kiuhalisia, tuna imani za aina nyingi tu, lakini nataka imani ndani ya Mungu. Imani, watumishi wa Mungu ziko nyingi, wangapi hawana imani? Wote karibu tuna imani. Unatoka Dar es Salaam unaingia pale kwenye stendi ya Magufuli, unaingia tu limeandikwa Louis Winzo, limeandikwa ABC, imeandikwa Elside. Unaliamini gari. Unapoingia humwambii konda dereva yuko wapi? Nataka nimtazame dereva, hatumtazamaji. Halafu muulize dereva umeshapata ajali ngapi? Hatumuulizi. Kona za hiyo tutuvusha salama, hatumuulizi. Mlima wa Kitonga vipi? Hatumuulizi. Imani nje ya Mungu bila masharti. Lakini imani ya kumwamini Yesu masharti kibao. Sasa nikitoa zaka zisipopatikana je? Nimetoa mara nyingi, mnaona si? Yaani tuna mashaka. Lakini leo, kuanzia leo muamini Mungu bila masharti. Lakini nataka nikueleze vitu vifuatavyo. Imani ya kwanza ilipandikizwa kwangu na kwako, nikampa Yesu Kristo maisha yangu. Inua mikono. Wenzangu, jirani yangu akaniteremsha, teremsha, nikainua tena, teremsha, nikainua, teremsha, baadaye hiyo ni imani. Wenzangu walipoteremshwa mkono wa kwanza walikubali, mpaka leo wanapiga machoro. Lakini mimi kwa neema ni imani. Sasa ile imani ndani yangu Inataka kukuzwa. Njoo nyumbani mwa Bwana, itakuzwa imani yako. Soma neno la Mungu, itapanda imani yako. Omba, itapanda imani yako. Jitenge na uovu na uongo. Jitenge na usengenyaji. Jitenge. Mnakuwa kama mna vimaswali vingi vingi, kumbe vile vimaswali wala havina hata maana, ni vimaswali vinavyosababisha kudhoofisha imani. Sasa hawa ndugu wako kwenye mazingira ambayo hata umbea haupo. Hivi utamsengenya Musa? Utazungumza nini pale? Huyu atamwambiaje huyu? Atamwambia, akaambia Bwana, hivi mwenzetu Petro, nani aliyewahi kuona? Ni mimi. Hapana, ni mimi, ni mimi Bwana. Ni mimi, ni mimi, ni mimi, ni mimi, ni mimi, ni mimi. Kwa sababu alikuwa amelala usingizi. Waliinuka ghafla na muona Elia na nani? Na uwepo wa Mungu mkubwa. Wao wanagombania ni nani wa kwanza kuona? Ni nani wa kwanza kuona? Katika mwaka huu jitenge na kundi la watu wanaozungumza habari za watu. Jitenge na watu wanaozungumza habari za bondeni. Jiunge na watu wanaozungumza habari za mlimani, za juu, huko ambako Mungu aliko. Tukifanya hivyo, mwaka huu utakuwa ni mwaka wenye upendo. Naomba mkarudi. Sasa lakini Biblia inasemaje? Namna hii haitoki isipokuwa kwa kusali na kufunga. Ni kweli sio kweli? Mlango wa 21. Namna hii haitoki kwa kusali na kufunga. Watumishi wa Mungu, huwezi kufunga na kuomba kwa ajili ya kuombea ugali mezani. Tunaomba, kuna kanuni za Biblia. Kanuni za Biblia, yani kuna kanuni zake. Omba utapewa. Ukiona umeomba hujapewa, tafuta utaona. Ukiona hujatafuta hujaona, bisha. Anza nga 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 nga. Bisha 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 tu hivi. Nataka nikwambie hata kama una kausingizi kama malaria, ile ngongongo ya muda mrefu, jamani, mimi yani unajinyosha ngongongo, Baadaye unatokezea umekasirika, lakini si unaenda kufungua bwana. Nafikiri mzee Ila, oh haleluya, kumbe mzee Ila bwana. Yani lakini kabla ya kutokezea pale ulikuwa umekunja uso, ila umefarijiwa kwa sababu ni mzee nani au mchungaji. Na wewe mwenye unayegongewa milango usipende kukataa. Kuna wakati mwingine sio kila anayegongea milango ni yule anayekuja kuleta kudai deni. Mwingine anayekuja kugonga mlango anasema, usiku wa leo nimeshindwa kulala, ni miaka 3 nimekudhulumu, ile hela inaniumiza, chukua hela yako. Oh, unasema Mungu wangu wewe, nilikuwa nimekasirika na ninaomba ninyi. Unajua hizi simu zina dhambi nyingi. Ukipigiwa tu simu chiki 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 chiki, haina namba, umekasirika. Naye huyu tena, naye huyu bwana, naye huyu bwana, nani mwenzangu, nani mwenzangu? Ukiona namba ukiona ni simu haijaja na jina, hiyo ni ya kuiogopa, kwa sababu kuna muujiza wako humo. Nani bwana? Naambia bwana, mimi hapa ni nani hapa? Nini bwana? Nini hapa bwana? Hapa bwana, hapa ni Voda bwana. Voda bwana nini? Kuna ile mnaita nini sijui nasema sijui milioni ngapi ile. Ile inaitwa milioni ngapi? Ile inaitwa nini? Inaitwa Biko. Akaambia wewe ndio nani? Jina lako nani? Jina langu naitwa Mariamu. Mariamu unakaa wapi? Nimekaa hivi bwana. Mariamu, umeshawahi kucheza cheza? Nikamwambia hata jana nimecheza. Basi nakutangazia kwamba wewe ndiye mshindi wa milioni 1. Wao unakuta unapiga kelele na wakati ulikuwa umekasirika. Simu ya usioijua iheshimu. Alafu nataka nikwambie mimi kama mchungaji wako, sisi na sisi watu tunakuwaga na wakati wa mafundisho tu, tunaambiwa usikate simu haraka. Yaani unapoongea anasema vipi bwana nini? Haya nini nini, naongea nasema amen. Wanasema usiondoe masikioni.
Haraka. Asema mzee Wagile, nimekutana na vituko. Sasa mtu anajua nimekata simu. Naye mchungaji bwana ananipigia simu wakati ananiambia amen. Amen. Sasa anakwambia mchungaji naye mpo hapa. Mpo hapa. Kuna watu tumeshaongea. Sasa bahati mbaya na kwa kukuonea huruma na binya haraka ili ujue kwa, alafu kuna mwingine akasema hivi hatujakata bwana. Sasa nagundua kumbe walikuwa wanapiga wengi. Kuna mwingine amewaambia mimi ngoja nimpigie mchungaji. Ngoja nimpigie mchungaji. Na unamjibu na mjibu na mjibu na mjibu na maliza. Sasa wengine hawangojeagi, hawajui kama wamekata amefanya hivi. Na wanajua hivyo, wanaanza kunisema pale pale. Kesho wanakuja, baba mchungaji. Kweli mzee, yani niliumia. Sasa wakati huo wanaongea, mimi na kumbe naona yani iko mfukoni wanafanyaje? Wanaendelea kuongea. Kumbe mimi sijafanyaje, sijakata. Aise, nilikutana na habari. Ndio nikasema kuna washirika hapa hawajaokoka. Ninyi hapa hivi ninavyozungumza nyinyi. Kuna mwingine hamjafanyaje? Yaliyo ni yeye yanazungumzwa pale. Ni ajabu sana. Biblia inasema namna hii haitoki isipokuwa kwa kusali na kuomba. Kusali na kufunga. Bwana asifiwe. Anasema hata unaweza ukauambia mlima huu ng'oka, ukatupe baharini, nao utasikia. Anasema kwenu kutakuwa kuna lisilowezekana. Je, yana ukweli? Nataka nikuhakikishie mwaka huu yana ukweli. Yana ukweli. Ule mstari wa mwishoni wa 20 unasema hivi, yani mstari wa 20b, wala halitakuwepo neno lisilowezekana kwenu. Watumishi wa Mungu, hakuna neno lisilowezekana. Sasa nizungumze. Shetani akitaka kufanya jambo lolote, nataka mchana huu tunaenda kuomba. Shetani akitaka kufanya jambo lolote, kwanza kwangu kama mchungaji, nakuja ili ujue kabisa hana adabu. Kwa Yesu alienda, atakosaje kwangu mimi? Akitaka kufanya jambo lolote kwangu, jambo la kwanza ataniondolea kiu ya kusoma Biblia. Hata kama ni mchungaji. Naanza kusoma Biblia wakati naona kesho nitasimama kwenye nini? Kwenye kuhubiri. Kwa hiyo nakuta ndio na wakati nahangaika nahangaika nahangaika. Na Mungu alivyo mwaminifu huwa hatufichage ujumbe. Huyu anakuletea kama kawingu kama kamkono. Jambo la pili, atakuondolea kiu ya kuomba. Yaani hivyo nataka nikwambie, yeyote atakuondolea kiu. Asubuhi ya leo nataka tuuhamishe mlima huo. Akina mama nyinyi ni mashahidi. Zamani tulikuwa na lile la kufunikia vitu linaitwa kawa. Lakini siku hizi leo tuna hotpot, huwezi kufunikia tena kawa. Lile kawa halishapotea. Sasa ukitaka kugundua hata kama ni mwezi Disemba kwenye inzi wengi, fungua li hotpot la moto lile. Tafuta nye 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 nye. Yaani vinazunguka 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 vinazunguka. Linavyoendelea kupoa vinaendelea kusogea. Nye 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 nye. Vinaendelea baadaye unakuta kametua kwenye huku kwenye lile limkunjo lile. Nye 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 nye. Baadaye unaona kanaanza kutembea kama kunguru. Mpaka kikisha poa baadaye unakuta inzi wa kutosha. Ndivyo shetani anavyotaka kufanya. Mwaka huu fanya doria. Kuna shetani anataka kuzima moto. Anataka kuzima moto. Na akisha uzima ule moto, amekuondolea tabia za kusoma neno la Mungu, tabia za kuomba. Tunaanza kusema dunia leo, unafikiri Yesu alisema njele ni nyembamba. Nyembamba wapendwa.
Pale kanisani sijui labda mchungaji, sisi wengine hapa njia nyembamba ile. Ukishaanza kuona ile umeshaingia pabaya. Anakuondolea hamu na kuondolea shauku. Kusoma Biblia nataka nikwambie ni vita. Ninazungumza mimi mchungaji wako mpaka nisome Biblia, nina vitabu wakati mwingine navisoma. Unapoanza tu kusoma unapofungua tu kitabu, viko vitabu mimi na vitabu vya aina nyingine vya waandishi mbalimbali ambao nasoma habari zao. Unapotaka kuanza kusoma hivi ukurasa wa kwanza unaposoma yanaitwa yaliyomo. Hili la kwanza nilishasoma, hili la pili nilishasoma, hili la tatu nilishasoma, hili la nne labda nisome huku vile vifungu vya ziada. Kwa hiyo unakuta unapewa mahangaiko kwenye akili. Yale mahangaiko ya kwenye akili, ukisoma sura ya pili, unajua wasomaji wazuri ninyi mtaniunga mkono. Wengi hawanufaiki na kusoma usomaji wa vitabu kwa sababu hataki akae na alichojifunza, anataka kula jani la mbele. Ngoja kule ndio nitabarikiwa zaidi. Kwa hiyo unamkuta milango hii ya mwanzo hajapata lolote. Mwaka huu rudi kusoma Biblia. Rudi kuwa na utulivu kusoma Biblia, wakati mwingine hata kusikiliza watu wengine wakifundisha. Sasa baada ya kuondoa ile hamu ya kusoma, akiondoa hamu ya kusoma, unaanza kushangaa vile vidhambi vya zamani vilivyokuwa umevikataa vinaanza kurudi. Unashangaa mwanaume, hatuambiagi wanaume ni wambea, unaanza kukuta huko kwenye umbea. Hey bwana, hey bwana, hey bwana. Unakuta vitu vingine vya vidogo vidogo ambavyo havitakiwi hata mwanaume kuvizungumza. Hey bwana, mimi zile kula, mimi nazungumza kwa sababu tulikuwa na uchaguzi. Sasa hivi tunamaliza maliza. Huwa vichaguzi vinapitaga vina miezi kama mingapi hivi. Unakuta watu wanaongea vitu vya ajabu. Hapana, mnafikiri nilielewa mimi vizuri pale? Mimi sikujua vizuri. Mimi pale bwana, pale hapana. Mimi hadi kwa nini aliachwa, kwa nini yaani kuna vitu vya aina mbalimbali. Hebu watumishi wa Mungu leo naomba nikutie nguvu. Tunahitaji kuwa na wakati wa kutosha na Mungu wetu. Mtu mmoja alisema unapomwona Mungu ameacha kusema na wewe, ukitaka Mungu aanze kusema na wewe, jipatie nidhamu ya kuanza kusoma Biblia. Utakapoanza kusoma Biblia kwa muda wa mwanzoni itakuwa ni kazi kubwa, lakini baadaye utamkuta Mungu akisema na wewe kupitia maandiko. Baadaye Mungu atafanya vitu vingine na kadhalika. Lakini jambo lingine ambalo tunauita ukame wa kiroho. Lakini watumishi wa Mungu, siku hii ya leo kuna mlima wa kucheleweshwa ahadi yako. Tulishaombea, lakini jambo hili limerudi tena kwa msukumo. Unapoanza kuona kuna jambo linachelewa, huu ni wakati wa kusali na kufanyaje? Na kufunga. Usisubiri tu zile siku mifungo ya kanisa. Uwe na wakati wako. Unaona kuna kitu fulani ulikiombea kinachelewa. Hebu pata picha, kuna kuchelewa. Kuna huyu Mordekai, tuliangalia Mordekai, mlango nafikiri ni wa pili, mlango wa pili na watatu wa kitabu cha Esther. Utamwona Mordekai akiwa anafanya kazi ikulu kwenye mlango. Aligundua jaribio la watu waliokuwa wanataka kumuua mfalme Ahasuero. Alipoligundua lile jaribio, kiuhalisia muasisi wa ule mpango alikuwa ni Hamani. Ndiye alikuwa anaumiliki kwa kuufadhili ule mpango. Sasa Mordekai akagundua njama za kuuawa Ahasuero, akazipeleka kwa mfalme kwa njia ya watu. Wale watu wakasema hatumwamini Mordekai. Baadaye akasema hata kama tumwamini tuchunguze. Biblia inasema wakachunguza, wakagundua wale watu watatu waliokuwa wameandaa njama ya Mordekai, ya mfalme auawe. Mfalme akasema andikeni jambo hili kwenye kumbukumbu za kifalme.
Lakini hawakumkumbuka Mordekai. Na kwa sababu hawakumkumbuka Mordekai, maandiko yanasemaje? Hamani akamchukia Mordekai na Wayahudi, ndio chimbuko lile. Mordekai, Hamani akasema dawa ya vimbelembele hivi ni kuua vyote. Simuui Mordekai, na uwa na yeye na Wayahudi wote. Mordekai, Hamani akaenda tena kwa Ahasuero. Kuna kakabila fulani hapa duniani hawamwabudu Mungu wala sasa hao kaimani lazima tuwaue hao, tufanyaje? Anasema huo mradi mimi nitausimamia. Mordekai alikuwa na chuki kwa sababu kupindua kumeshindikana na wale watu wameshauawa. Watumishi wa Mungu, Mordekai yuko kwenye kuuawa na waraka umeshatoka. Namna hii haitoki kwa kusali na kufanyaje? Na kufunga. Mordekai wakiwa anajua tunauawa, akaanza anatembea mji mzima, anatembea, anatembea, analia, analia. Wakati analia, wakamwambia, wakamwendea Esther, mjomba wako ana jambo baya, anatembea kama mwenda wazimu. Mordekai baadaye akamtumia Esther, tuingie taifa kufunga na kuomba. Kufunga na kuomba kutafanya Mungu akumbuke na kuharakisha ahadi zako. Jambo la kwanza walipomaliza kufunga na kuomba, Biblia inasemaje? Jambo la kwanza walipofunga na kuomba, jambo la kwanza mfalme akasema kiletwe kitabu. Ndio jambo la kwanza, kiletwe kitabu. Kikaletwa kitabu, wakasoma habari. Akasema huyu mtu alifanyiwa nini? Leo Mungu andoe mlima unaochelewesha kupokea haki zako. Ukisoma habari tena kucheleweshwa ahadi zako, kasome kitabu kile cha Mwanzo. Yusufu alipokuwa ametafsiri zile ndoto za wale ndugu wawili wale, kuna mnyweshaji na muokaji. Akasemaje? Sasa msinisahau. Biblia inasema walivyoenda, wakunyongwa alinyongwa, wakurudi alirudi. Akasema msinisahau. Wakamsahau, lakini Mungu alimkumbuka. Siku ilipofika, Bwana alifanya jambo. Mungu akukumbuke kwenye ofisi yako. Kuna wengine mmekaa ofisini kwenye eneo lenu kila wakati, kila wakati mna apply majina yatoke, mna apply majina yatoke. Mungu mwaka huu aikumbuke. Akumbuke shamba lako, akumbuke banda la mifugo, akumbuke uzao wako, akumbuke afya yako. Mzigo mwingine, mlima mwingine tunaumalizia, mnaweza mkauambia katupwe baharini, mlima wa afya. Unajikuta kuna hali ya afya, magonjwa hayatoki kwako. Huo ni mlima. Mara unakuta kama BP, mara kama sukari, mara unataka kuchanganyikiwa, mara unajikuta kama kunataka kudondoka, mara unataka kuishiwa nguvu. Uambie mlima huu ng'oka, tusimame.